نحيا جميعا بظل القلم، سنرقى به لأعالي القمم، نعيد لأمتنا مجدها ونرفعها فوق كل الأمم. أتينا وفودا إلى المسجد، صغارا كبارا لكي نهتدي، فزدنا إلهي هدى وتقى وحبا وشوقا إلى أحمد. أتينا نصلي لرب الورى، ونركع نسجد فوق الثرى، صفوفا صفوفا وراء الإمام، جميعا نكبر إن كبرا، جميعا نكبر إن كبرا. أتينا وفودا إلى المسجد، صغارا كبارا لكي نهتدي، فزدنا إلهي هدى وتقى وحبا وشوقا إلى أحمد.
Ndugu yetu Abdul Malik Muhammad Lali, falyatafadhal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Mashallah, jazallahu ala qari'ina khaira ma yujaza bihi qurra'u kitabillahi azza wa jalla. Sasa tutaitoa hii nafasi tupate tarehe Mfupi inayohusiana na msikiti kutoka kwa ndugu yetu Fadilatu Sheikh Abdullah Ustadh Ahmad Abdullah Lali. Falyatafadhal mashkuran majura. Fadhal sheikhana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Hakika ndugu zangu Waislamu na wageni ambao kwamba wamehudhuria, mashuyukhu pamoja na maduati wote ambao kwamba wamefika katika sehemu tukufu kama hii leo, ikiwa Muharram 1 mwaka 1446, tukiwa katika mwaka mpya, na vile vile sawia na tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024, tukiwa hapa katika kufungua tena mara ya pili baada ya tajdidi msikiti Fatima binti Muhammad. Allahu Akbar. Kwanza ni shukrani kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia mpaka hapa tulipofika. Yeye fahuwa waliyu tawfiq, fama bikum min ni'matin famin Allah. Nitazungumza kwa ufupi kulingana na wakati kuhusu huu msikiti wa Fatima binti Muhammad. Katika mwaka 2016 msikiti kama huu tulikuwa katika sehemu kama hii vile vile kufungua. Baada ya ushauri uliopatikana kwa familia ya Mama Rukia, kwa sababu hapa ubavuni kuna madrasa na watoto hulelewa na msikiti. Madrasa peke yake haitoshi kuwalea watoto katika dini na katika hali ambayo kwamba watakuwa ni watu wenye kutegemewa katika jamii. Kiwanda hichi mzee wetu Sultan Omar ndio alikitoa. Mama Rukia pamoja na watoto wake wakachukua jukumu la kuweka msingi wa msikiti huu. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msingi kukamilika. Baada hapo ndugu yetu ambaye kwamba pia ni marehemu Kanali Uthman Abud akawa ni mwenye kutukua jukumu la kukamilisha msikiti kama huu, akisaidiana na General Farah Muallim. Hawa wawili walikuwa ni wenye kushirikiana katika kukamilisha msikiti kama huu, akiwa msimamizi anayesimamia ujenzi kama huu ni ndugu yetu Ahmad Simai. Katika hawa ambao kwamba nimewataja, ambao kwamba walishughulika katika jukumu kubwa la kusimamisha msikiti kama huu, watatu wao wako mbele ya haki, na tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mema ambayo kwamba ameyafanya, na hii sadaqatun jaria ambayo kwamba ameifanya, basi iwe ni wenye kuwafaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bila ya kumsahau ndugu yetu kidume cha Allah Suleiman Simai, yeye ndiye akawa ni mwenye kubakia na kusimama majukumu ya msikiti kama huu pamoja na Muallim Rashid Simai ambaye kwamba ndiyo mkubwa wao. Kwa ushirikiano wa watu wawili kama hawa, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe vile vile. Nitakuwa msikiti baada ya miaka mitatu minne ukawa una athari ya kuvuja, tena athari ambayo kwamba ni kubwa. Mzee wetu Mzee Madhubuti aliusumbukia sana msikiti kama huu, akawa halali, mvua ikinyesha hutoka kwake saa 7 za usiku, na dua nyingi ili huu msikiti Allah subhanahu wa ta'ala auletee mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kurekebisha na kufikisha katika mahali ambapo kwamba ni pazuri. Mzee wetu ambaye kwamba ana mgonjwa wake Mombasa, hako hapa, lakini alifanya kazi kubwa sana ya kuweka ndoo za maji kuzuia yale maji ambayo kwamba yalikuwa yakivuja katika msikiti kama huu. Allah vile vile amlipe. Na baada ya hali ngumu kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala akamleta muhsani ambaye kwamba jina lake hataki kutajwa. Huyu bwana amefanya kazi kubwa sana kiasi ambacho kwamba alipoona hali ya msikiti ni mbaya akajaribu kushaliki kwanza, lakini vile vile ikawa bado wavuja, ndio akaamua kuvunja sakafu kabisa na kutengeza katika hali ambayo kwamba ameuimarisha msikiti, na kila mmoja anashuhudia kwa msikiti umeimarika na ameuongeza msikiti. Kila mmoja anafurahia msikiti, ukiangalia wafurahika moyo wako na jito lako lataka uangalie kwa ile imara ambayo kwamba imekuwa katika msikiti kama huu. Tunamwombea Mungu mikono yetu asubuhi na jioni na kila wakati wa swala zetu, huyu mfadhili wetu na muhsani wetu ambao kwamba amefanya kazi kubwa sana kama hii, kama msikiti ambao kwamba umeimarika, kama ambavyo kwamba msikiti umeimarika, basi Allah subhanahu wa ta'ala akiimarishe kiwiliwili chake kwa afya. Vile vile kama ambavyo kwamba msikiti umeimarika, Allah subhanahu wa ta'ala aimarishe shughuli zake, aziimarishe, ziimarike kwa halali na ziwe na mapato ya ziada insha Allah, kwa furaha ambayo kwamba ametuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala. Msikiti tunaona umeng'ara kwa taa. Wanazuoni wanatuambia imaratul masajid iko katika sehemu mbili, hisiyan wa maanawiya. Hakika kihisia kila mmoja anaona msikiti ambapo kwamba uko katika hali mzuri. Ndio tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanye makazi yake pia vile vile yawe mazuri duniani na kesho akhera. Msikiti Novemba 2023 ukawa ni wenye kushughulikiwa mpaka leo tarehe 7 mwezi wa 7 2024 tumekuja kufungua msikiti. Takbir. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila ambao kwamba wametukua hatua kufika mahali kama hapa. Kila aliyotumia juhudi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kumlipa. Sitokuwa ni mwenye kurefusha, isipokuwa mwisho nikiwa ama nikiwakilisha wenyeji na wakaribisha wageni wote waliokuja. Kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Abdul Halim Hussein, Tunakwambia karibu Ngomeni, na tumefurahi sana kwa ujio wako. Vile vile Sheikh Ali Bahero, karibu sana Ngomeni, na wote ambao kwamba wamekuja. Nikimalizia nitataja vile vile mashekhe ambao kwamba ni wenyeji, Sheikh Ustadh Yusuf Umar ambaye kwamba ni mudiri Ansari Sunna Mambrui, marhaban bika uko kwenu. Na vile vile mudiri wangu na mudiri wa Madrasatu Safa Ustadh Yusuf Muhammad Mbwana, vile vile tunaambia tumetambua uje wenu, na inshallah kila aliyotukua hatua Allah subhanahu wa ta'ala atampandisha daraja kesho siku ya Kiyama. Wa jazakumullahu khairan.
Jazakallahu khair Sheikhana. Baada ya tarehe hiyo ambayo haifai kuguswa kabisa, meieleza mujazan mufida. Sisi letu wale walioenda mbele za haki ambao wamekuwa ni sababu ya kuacha athari njema kama hii, basi hawatanyimika chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu katika huu hai hujitahidi akiondoka aache athari za wema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hatawanyima, na tunawaombea na kila aliyeshiriki katika wote waliotajwa na walioenda mbele za haki na tulionao. Ndugu zanguni katika imani, tuko katika dunia, wa dunia balaghun ila al-akhirah, ni njia ya kuendea huko. Sasa jitihada kubwa ni kujenga huko. Kwa hivyo kila aliyeshiriki kulingamana na taarifa hii tuliyoipata kwa al-Akh Fadhil, basi amechukua sehemu ya athari njema alizoziacha. Na alienda mbele za haki karibuni tu kwa miezi miwili pia, ambaye ndilo jina la huu msikiti, pia tunamhisabu katika athari njema. Ndugu zanguni, walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Yani sisi tulipoinukia tumeinukia kwa imani kupitia kwa maboma ya imani ya wazazi wetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia hapa, waloamini na wakawafuata wao kwa imani yao familia zao, tutawakutanisha wao pamoja peponi biidhnillah alkarim. Mwenyezi Mungu atukutanishe fi jannati alfirdaus al'a ma'a an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ndugu zanguni, pahala hapa pa nuru pamehudhuria watu wa nuru, Waislamu watu wa nuru, maduati mashekhe watu wa nuru. Kwa hivyo tuko kwenye nurun ala nurin yahdi Allahu binurihi man yasha. Tuna mashekhe wetu tunaowaheshimu sana, na mashekhe wakiweko pahala bila shaka huwa ni nuru. Mashekhe wengi, sisemi mashekhe kwa kuwa na wahusu watu fulani, saahusu bidhikri, wale ambao watatupa faida kama alivyotaja al-akh. Lakini nikisema nitaje mashekhe wote sio mchezo. Wajua siku hizi shati kila mtu awe makini sana. Unaweza kumuona mtu huko kwenye msikiti, kijana barobaro, antinga jinzi yake na fulana pengine na maandishi, tumefahamiana, ukaleta madharau, kumbe ana bonge la doktora shekh kabisa. Alhamdulillah, nurun ala nur. Tunaye ndugu yetu Sheikh Al-Mutawadhi, alaysa kadhalik, Sheikhuna Al-Karim Al-Fadil Sheikh Yusuf Muhammad, mudir Markazi Safa. Yeye ndiye wa kwanza, nishamtaja na ni maarufu, na mashekhe wengi ni maarufu, wajulikana sana na wao hawawajui wengi, lakini hakadha tunakupa hii nafasi kwa muda mchache, na hakuna watu ambao wana mizani na kipimo kama maduati na mashekhe. Wala sina haki mimi kumwambia shekh keti hapa na kupa dakika kadhaa, siwezi kukufunga.
Lakini tunataka faida. Najua shekhe akisimama kwa dakika 2, kwa dakika 3, hususan wale wenye uzoefu kana kina Sheikh Yusuf Muhammad ambaye ndio wa kwanza mnayemtaja, dakika zake 2 wallahi roho zitashiba. Dakika zake 3 hakadha. Tunataka kustafidi kwako kwenye hadhara kama hii. Tafadhal mashkuran ya akhi alkarim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Hakika nina furaha kubwa kuwa mbele yenu katika msikiti huu unaoitwa Masjid Fatima binti Muhammad, tukiwa tunaufungua mara ya pili baada ya kufungua mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu akatupatia taufiki tukafika siku hiyo, na leo tumepata taufiki ya Allah kuja kufungua tena mara ya pili. Hakika hili ni jambo la kheri, ni jambo la kufurahia kila Muislamu kuwa leo uko ndani ya msikiti na anafungua msikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia hii neema, na neema za Mwenyezi Mungu zataka zishukuriwe. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mimi kama alivyosema Sheikh Bahero, tachukua muda mchache katika kuzungumza, tukitarajia ya kwamba Mwenyezi Mungu atatufaidisha kwa yale ambayo nitayazungumza. Masala ya msikiti ni masala makubwa sana katika misingi ya dini ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina hakuangalia shughuli nyingine kwanza. Shughuli ya kwanza ilikuwa ni kujenga msikiti. Kwa hiyo msikiti ndio jambo la kwanza kabisa linatakikana katika jamii au katika umma wa Kiislamu katika kuendeleza dini yao. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatutajia baadhi ya mambo ambayo mja atakapoyafanya mambo hayo atafaidika katika dunia yake na akhira yake. Moja ni suala la kujenga msikiti. Asema Mtume Muhammad sallam, hadithi iliyopokewa na Bazar katika musnad yake, kwa hadithi iliyotoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu akisema kwamba Mtume sallam asema, sab'un yajri lil'abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Akasema Mtume sallam ya kwamba mambo saba thawabu zake zinamwendea mja na yeye yuko kaburini kwake baada ya kufa kwake. Yani hapa ulimwenguni amefanya jambo lile, na baada ya kufa zile thawabu hazikatiki bali zinaendelea. Akasema Mtume sallam ya kwamba jambo la kwanza, man allama ilma, mtu mwenye kufundisha elimu, wakati yuko hai thawabu zinamwendea, na wakati amekufa thawabu zake zimwendea vile vile. Katika hadithi nyingine Mtume asema, idha mata al-abdu inqata amaluhu illa min thalath, akasema sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi, elimu ambayo kwamba italeta manufaa. Kwa hivyo man allama ilma, mwenye kufundisha elimu anapata thawabu za elimu ile wakati akiwa hai na wakati ameondoka ulimwenguni amekufa. Vile vile Mtume akasema au ajra naharan, mtu akasambaza maji, akavuta maji, kusambaza maji kwa watu, akanufaika na maji kama yale, mtu huyu anapata thawabu akiwa hai na wakati amekufa. Au hafara bi'ran, au mtu akafukua kisima, kachimba kisima, ni borehole au kisima, watu wakawa wanachota maji kutoka na kisima kile, thawabu zake zinamwendea mtu yule akiwa uko hai anapata thawabu na wakati ameondoka ulimwenguni. Mtume akasema au gharasa nakhlan, au akapanda mti, mtu akapanda mti na mti ule mti ukawa umezaa Unatoa matunda, watu wanufaika na mti ule. Kwa hivyo vile vile huyu mtu atakuwa ni mwenye kupata thawabu zisizokatika. Vile vile Mtume akasema au bana masjidan, tumekuja katika lengo, au akajenga msikiti. Mtu akijenga msikiti thawabu zake anapata akiwa hai, na wakati amekufa anapata thawabu za ule msikiti ambao kwamba ameujenga. Na kujenga msikiti, wewe unapojenga msikiti ulimwenguni, Mwenyezi Mungu anakujengea nyumba peponi. Man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wewe umejenga msikiti kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu anakujengea nyumba peponi. Kwa kujenga msikiti ni moja katika amali ambazo kwamba hazikatiki, zinakufikia ukiwa hai na ukiwa umeondoka ulimwenguni. Mtume akasema au waratha mushafan, au mtu ambaye kwamba amerithisha msahafu, ukaweka msahafu ikawa watu wanatumia misahafu kama ile, ni madrasa, ni msikitini, thawabu zile zinakwendea. Vile vile akasema au taraka waladan yastaghfiru lahu, ukaacha mtoto ambaye kwamba atakuombea dua ambayo iko katika hadithi ambayo tulizungumza, au waladin salihin yad'u lahu. Kwa hiyo tukija kwa muhisani aliyetajwa hapa kwamba amejenga msikiti, tutarajia insha Allah atapata thawabu za mambo mawili. Atapata thawabu za kujenga msikiti, Allah mpatie thawabu zake akiwa hai na akiondoka ulimwenguni. Atapata thawabu za sadaka jaria ya kumfanyia mzazi wake kujengea msikiti. Kwa hiyo ana mawili tunatarajia kwa Allah atayapata. Na sisi ambao kwamba tumeona khairi kama hii na tukaifurahia, letu sisi ni kumwombea dua. Nikimalizia, Mtume Muhammad sallam asema man asda ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum kad kafa'tumuhu. Mtume asema mwenye kuwatendea wema fakafi'uhu, mlipeni kwa kule kuwatendea wema. Tafuteni jambo la kumlipa kwa ule wema aliofanya. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, hamuna cha kumlipa hapa ulimwenguni, fad'u lahu, muombeeni dua kwa wingi sana, hata tarau, mpaka muone annakum kad kafa, kwamba zile dua zenu zimelipa ule wema alioutenda. Inshallah bana, tutakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe furaha za dunia na akhira, na hili lengo lako lilokusudia Mwenyezi Mungu alikubali, iwe hii ni sadaka jari ya mzazi wako, na wewe upate malipo yako hapa duniani na kesho akhira. Walihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazallahu ala sheikhina khairal jaza. Na kama ulikuwa muda unaruhusu, wallahi tungekula mengi sana, kwa sababu anayesimama katika mashekhe wetu na mashekhe wote kwa nuru ya ilmu, akisimama kuzungumza hayashibishi haya shekhe, yani kwa ile shauku ya utamu wa maneno ya Mwenyezi Mungu, wewe hutaka usikize tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjazi khairi kwa wakati mdogo aliochukua, lakini kwa mengi tuliyostafidi nayo. Na ya zaidi ni kuwaombea waasisi wa nyumba hii tukufu, inshallah iwe ni athari zao njema, na kila lifanywalo anayefanya akipata cha kupata kutoka kwa Mungu na watafikishiwa wao. Sasa ni wakati wa kumpa nafasi pia ndugu yangu daia mwenzangu tunaoheshimiana sana, barakallahu fi, mudiru markaz Ansari Sunna Fadilatu Daia Yusuf Umar, tupe faida kwa uchache, wa jazakallahu khaira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniafikia kuwa ni mmoja katika wazungumzaji katika hadhara hii, katika hudhuri ya wengi waliohudhuria katika hafla hii tukufu. Nisingependa kutawilisha wakati, nachukua muda huu mfupi kwanza kuwaombea dua wale waliotangulia mbele za haki, wale waliotangulia mbele za haki katika watu ambao waliasisi msikiti huu, kama tulivyoelezewa na Ustadh Ahmad kwamba watu watatu katika watu ambao kwamba waliasisi msikiti huu, hivi sasa tukiwa hapa, wao wako katika maisha ya barzakh, na hii ni athari njema ambayo wameiacha, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tuandika yale ambayo watu wameyatanguliza na vile vile tuandika athari zao. Hivi sasa ndugu Muislamu, zingatia ya kwamba swala yako unayoswali siku ukifa, thawabu za swala zimekwisha kukoma. Saumu yako unayofunga siku ukifa, huna tena thawabu za saumu na namna hiyo. Lakini athari yako utakachokiacha baada ya kufa kwako kikitumika kwa kheri kitakufikia ndani ya kaburi yako, na unachokiata kikitumika kwa shari vile vile kitakufikia katika kaburi yako. Sasa hii ndio athari ambayo kwamba yafaa sisi tuzingatie. Wenzetu watatu washatangulia, lakini wametuachia athari nzuri, tukiwa na matarajio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitawafikia hasanati ya mazuri ambayo wameyatenda. Na mimi na wewe ambao pengine twaona kuacha athari ni mpaka uwe na uwezo ama uwe tajiri, la si hivyo. Chochote utakachokiweza katika zuri ambalo waona hili litakuwa na athari njema kwako wewe lifanye. Si lazima useme kwamba lazima nijenge msikiti kama huna uwezo wa kujenga msikiti. Hivi sasa vijana wenzangu, tuko katika ulimwengu wa mitandao na vijana wengi wako ndani ya mitandao. Ukiingia katika TikTok vurugu. Pale katika TikTok kuna athari mbaya nyingi ambayo kwamba sisi twaziacha, ambapo nafasi ile waweza pia ukaitumia kwa athari njema. Kwa hivyo lau utaingia ndani ya TikTok ufanye upuzi, upuzi ule uonekane ulimwenguni, na siku umekufa uko ndani ya kaburi na bado watu huangalia na wakiusherehekea upuzi wako, ujue ni athari mbaya umeiacha. Kule ndani ya kaburi wapata adhabu, wapata dhambi kwa athari yako mbaya ulioiacha. Kwa hivyo kama huwezi kufanya kubwa la athari, angalia dogo la athari njema ulifanye, usifache athari mbaya katika maisha yako. Kwa hivyo kwa mazungumzo yangu ya kwanza nahusisha dua hii tuwaombee wale ambao kwamba waliasisi msikiti huu na hivi sasa hawako, wako mbele za haki. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waskunhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waskunhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waskunhum fil janna. Wa salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Pili, walioko hai ambao pia wameasisi huu msikiti kwa hali yoyote, kwa kingi, kwa kichache, kwa fikra, kwa nguvu, wote hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi na zile nguvu zao walizozitoa na zile mali zao walizozitoa, nyingi ama kidogo, Mwenyezi Mungu awekee katika mizani ya hasanati zao. La mwisho nikimalizia, Ni la uongozi wa msikiti. Lilmasjidi wadhaifun fil Islam. Msikiti una majukumu, una kazi katika Uislamu, na kazi za msikiti ni nyingi na wakati hauniruhusu, lakini nitatabaruku na machache ambayo ni min babi tadhkir, ni mlango wa kukumbushana, kwa sababu haya tunayozungumza kila mmoja ayajua. Msikiti uko na kazi. Moja katika kazi za msikiti, wadhifatu iqamati dhikrillahi ta'ala. Msikiti una wadhifa, una jukumu, una kazi ya kusimamishwa utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahala hapa ndani ya msikiti ndipo mahali panapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo mahali ambapo kwamba Mtume alikusifu sana kisema ardhi zilizo bora ni misikiti na ardhi ambazo ni mbaya ni masokoni. Sasa hapa ni mahali pa kutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, pamoja na kwamba Allah hana miko katika kutaja kwake, hutajwa kokote isipokuwa sehemu zilizohusishwa ambazo hatufai sisi kumtaja Mungu ndani ya sehemu kama hizo, mfano wa choo na nyinginezo. Kwa hivyo msikiti wadhifa wake wa kwanza ni kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili la dhikrullahi hiya ummul wadhaif wama shuyidatil masajidu illa lihadhihi alghayati. Misikiti haikuimarishwa isipokuwa kwa ajili ya iqamatu dhikrillah. Kwa hivyo hii ni wadhifa wa kwanza wa msikiti. Wadhifa wa pili wa msikiti, wadhifatul madrasiya. Almasjidu madrasatun ilmiyatun yawmiyatun mutakarriratun mutajaddidatun. Msikiti ni madrasa, tena ni madrasa ya kila siku. Yataallamu fiha almuslimuna mabadi'a dinihim, ni sehemu ambayo Waislamu hujifunza misingi ya dini yao. Wema waliopita masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, elimu yao yote walioipata waliipata ndani ya msikiti. Wema waliopita ambao wakitajwa hivi sasa tuwapigia saluti kwa kubobea kwao katika elimu, kina alimamu Ahmad bin Hanbal, kina alimamu Abu Hanifa, alimamu Shafi'i, alimamu Malik na wengineo, wote hao walisoma ndani ya misikiti. Kwa sababu gani? Almasjidu madrasatun ilmiyatun yawmiya, kila siku msikiti ni madrasa. Shughuli zetu zote za dini, misingi yetu yote ya dini yapatikana hapa ndani ya msikiti. Huu ni wadhifa wa pili wa msikiti. Nakumbusha uongozi wa msikiti huu, halakati zipatikane ndani ya misikiti, vijana tuwatoe mitaani tuwalete ndani ya misikiti na mengineyo katika matukufu yanayopatikana ndani ya msikiti. Wadhifa wa tatu wa msikiti, wadhifatul qadaiya. Msikiti ni mahakama. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliutumia msikiti wake ukawa ni mahakama. Husumati zilizokuwa zikipatikana ndani ya mji, Mtume akizihukumu ndani ya msikiti. Kwa haraka haraka nakumbuka kisa cha sahaba Jundab bin Junada Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu. Sahaba huyu siku moja aliteta na mwenzake Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, kidogo walikwaruzana. Walipokwaruzana, Abu Dharr ni Mwarabu, Arabiyun quh, piwa, nyele nyeupe, pua ya upanga, nyele singa. Huyu Bilal bin Rabah Ifriqi quh, Mwafrika piwa, pawa kabisa, mweusi, nyele koto. Walikwaruzana. Walipokwaruzana, Bilali alikimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumshtakia Mtume maudhi aliyoyapata kutoka kwa Abu Dharri Jundab bin Junada radhiallahu anhuma. Mtume alimuita Abu Dharr, akamweka mbele, akamweka na Bilal, akamwambia Abu Dharr, kuna mashtaka yamekuja hapa kwamba wewe umemwambia huyu kadhaa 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 kadhaa, ni kweli ni urongo? Akasema ni kweli ya Rasulullah, Ni kweli? Ndiyo, ni kweli. Abu Dharri maneno aliyosema kumwambia Bilali bin Rabah, alimwambia baada ya kukorofishana, kwenda wewe, idhhab yabna umma sauda, kwenda mtoto wa mama mweusi wewe. Akakasirika Bilali, mimi nateta na yeye anitajia mamangu, huyu mama ameingiliana vipi hapa? Akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti. Mtume amwita Abu Dharri ndani ya msikiti, kuna mashtaka kadhaa hapa, ni kweli ni urongo? Amwambia Rasulullah ni kweli. Mtume amwambia a'ayyartahu bi ummihi, wamkejelia kwa mamake, innaka mru'u fika jahiliya. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uadilifu wake, sallu ala nabiyikum. Angalia kwa uadilifu wake, hakuangalia hu Mwarabu na mimi Mwarabu, hakuangalia ya Rasulullah. Mtume hakuangalia hilo, aliangalia haki iko wapi. Amwambia wamkejelia kwa mamake, wewe ni mtu ambaye kwamba mpaka sasa una mambo ya kiujahilia. Abu Dharri, haya ni mambo ya kiujahilia, tumetoka katika ujahilia, tuko katika nuru ya Uislamu. Bilali apata haki mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na uafrika wake. Abu Dharri akosa haki kwa sababu hana haki na uarabu wake. Kesi yafanywa wapi? Ndani ya msikiti. Kwa hivyo maimamu na makhatibu wa msikiti wategemea kwamba kuna mizozo yaweza ikatokea katika ujirani, katika mji, watu wakakimbilia ndani ya msikiti, ukafuatiwa wewe. Kwa hivyo msikiti ufanye kazi ya mahakama kuhukumu, mwenye haki apewe haki na asona haki tukuliwe haki ambayo kwamba si yake aregeshewe mwenye haki. Wadhifa mwingine wa msikiti, wadhifatul ijtimaiya, ni wadhifa wa society. Msikiti unasimamia kazi za society, jamii. Kivipi? Almasjidu multaqal muslimina, msikiti ndo makutano ya Waislamu wote. Waislamu hukutana msikitini vipindi vitano kwa kila siku. Sasa katika swala zetu tunaposwali hapa, man ghaba, yule ambaye kwamba tutamkosa alfajiri, tumezoea twaswali na wewe alfajiri, leo hatukukuona, adhuhuri hatukukuona, alasiri hatukukuona, lisilale liwe ni dhiki. Kwa nini fulani tuko naye kila siku, leo vipindi vitatu vimepita na hatumuoni? Iwe ni dhiki kwa kila Muislamu. Waende wamuulizie, kama ni mgonjwa, basi kujulikane ni mgonjwa, watu wamtembelee. Pengine amefiwa, amesafiri bila kujulisha watu, watu wajitayarishe kwa kule alipo kuwasiliana na yeye kumpa taazia. Lakini leo kazi hii ya misikiti hii pia imekosekana. Huweza akakosekana mtu wiki nzima ndani ya msikiti, na twasali naye mara tano kwa siku, tukamkosa kwa wiki nzima na hakuna mtu anaijulia hilo. Hivi si sawa? Kwa hivyo yule tunayemzoea ndani ya msikiti tukimkosa, tumemkosa alfajiri, umekosa dhuhuri, fanya dhiki na yeye. Huyu yuko wapi? Pengine mtekwa nyara, yahitaji usaidizi wako. Sasa ikiwa msikiti hautokuwa na hali kama hizi, itakuwa hatukuipatia nyumba ya Mwenyezi Mungu haki yake. Matukio ya kijamii, huweza mmoja wetu kwa mfano akachomekewa na nyumba, akapata hasara, na hali yake ya kimaisha maskini ndiyo hivyo. Msikiti ufanye kazi ya yule mwenzetu aliyepata ile hasara, tuhakikishe ya kwamba kama ni nyumba imemchomekea na hana mtu wa kumsaidia, hana hali mzuri ya kifedha, msikiti ufanye kazi, Waislamu walioko ndani ya msikiti wakusanye watakachokikusanya, wamnusuru mwenzao. Man faraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamati. Mwenye kumtatulia Muislamu tatizo katika matatizo ya kidunia, Mwenyezi Mungu humtatulia yeye matatizo katika matatizo ya kiakhira. Wadhifa wa mwisho, wadhifatul markazia. Msikiti ni markaz, ni senta ambayo kwamba watu hukutana hapo kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tahrirul ibadi min ibadati al-ibadi wa tabi'iyati al-bashari ila ibadati rabbil ibadi. Msikiti kazi yake ni hiyo, kutakasa watu kutokamana na ibada za kuabudu watu. Kuna watu mpaka leo huabudu watu, Asemalo ni ahlan wa sahlan, hata kama amekosea asiambiwe la, hapa bwana kidogo hapa umekosea, usawa ni hivi. Msikiti kazi yake si hiyo, ni tahrirul ibadi min ibadati ibadi, kutakasa watu na kuwatoa watu katika ibada za kuabudu watu. Pahali pamekoseka parekebishwe kwa njia mzuri na kwa nasaha mzuri. Ila ibadati rabbil ibad, wapeleke watu katika ibada za kuabudu Mola wa waja. Kama nilivyosema mwanzo kwamba shughuli za msikiti ni wingi, lakini kulingamana na wakati siruhusiki kuzungumza mingi, pamoja na kwamba nimezungumza mingi. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazallahu ala sheikhina khaira aljaza. Ndiyo faida ya kuwa na mashekhe na wanavyoni, kwa muda mchache hustafidi mengi. Hivi hapa sisemi mudahana, mimi pahala niendapo mbele pa mashekhe huwa nikisoma kabisa na natukua faida, na ni mkanda mrefu aliozungumza unaonikumbusha shairi moja tu. Mmoja alisema kuhusiana na kisa alichokitoa kuhusu si dini ya ubaguzi hii, hii ni dini nsafi, ni ule ncha Mungu. Ule alisema mal mar'u illa lidinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala nasabi faqad rafa'a al-islamu Salmana Farisi waqad wada'a shirku sharifa Aba Lahabin. Hapa anaangaliwa uchamungu, tupiganeni katika kushindana kwenye uchamungu. Hakuwa mtu isipokuwa kwa dini yake tu. Dini ndio inayofanya mtu kuwa mtu na utu. Hakuwa mtu isipokuwa kwa hisabu ya dini yake. Fala tatruki taqwa, usiache ucha Mungu, ittikalan ala nasabi, kwa kutegemea nasaba. Nasaba haikufai. Man amila salihan falinafsihi. Kisha akasema faqad rafa'a alislamu Salmana Farisi, Uislamu umenkuza daraja Salmana Farisi. Waqad wada'a shirku sharifa Aba Lahabi, na shirki ikamuangusha mtukufu Aba Lahab ambaye alikuwa kizazi cha Mtume. Mwenyezi Mungu akujazi kila la khairi, mudiru Markazi Ansari Sunna. Sasa pia tunamkurubisha tupate faida kwa mudiru Markaz Al-Ikhlas Watamu, mkongwe pia katika dawa huu. Na hawa wakongwe ndio tuwatakao, kwa sababu upata maneno ya hekima zaidi. Twataka kusoma kwake kwa madakika tutakaompa ndugu yangu, rafiki yangu, akhi al-karim al-Sheikh Ad-Da'i Al-Fadhil Bwana Vaye. Tafadhal mashkuran majura. Ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wahusia nyote kumwogopa Mwenyezi Mungu pamoja na kujihusia mimi mwenyewe, kwa sababu kumwogopa Mungu ndiyo njia pekee yenye kumfanya mwanadamu aweze kuingia kwenye nyumba ya amani, nayo ni pepo. Kwa hakika tuna furaha sana kwa siku ya leo. Waislamu kaida yao, mila yao, dasturi yao huwa wakifurahika na misikiti yao. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya misikiti ndipo Waislamu wanapofundishana dini yao, ndipo wanapomwabudu Mola wao, ndipo wanapotatua matatizo yao, ndipo wanapomuomba Mola wao. Hasa Muislamu mahala popote alipo yeye huwa ana furaha na ile misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, aya ambayo nimeisoma, wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Mungu ataka kwetu sisi waja wake, ataka kwetu Waislamu tuwe na ikhlas katika mambo yetu yote tunayoyafanya, kwa sababu unaweza ukajenga msikiti, lakini zile fadhila tulizoambiwa hapa wanazozipata watu wenye kujenga misikiti, wewe usizipate. Kwa sababu gani? Hukujenga msikiti kwa ajili ya Mungu, ulijenga msikiti ili watu waseme fulani amejenga msikiti, ili utajwe ule ni msikiti wa fulani. Kwa hivyo ndugu zangu, ukumbusho wangu katika amali zetu zote tunazozifanya, tujaribuni kuwa na ikhlas. Tufanyeni mema, tufanyeni ibada zetu lillahi, kwa ajili ya Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Hii riwaya ya pili. Riwaya ya kwanza, man bana baitan bana Allahu lahu baitan fil janna. Hadithi niliyoisoma, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Yoyote ambaye atajenga msikiti, lakini msikiti aliyojenga nia yake yabtaghi bihi wajha Allah, yeye atafuta radhi za nani? Za Mungu kwa ule msikiti aliyoujenga, basi malipo yake bana Allahu lahu baitan fil janna, Mungu naye humjengea nyumba wapi? Peponi. Kwa hivyo ikhlas, ndugu zangu Waislamu, nia zetu ziwe safi katika mazuri tunayoyafanya. Tuna imani aliyojitolea kujenga msikiti huu, kuijenga nyumba hii ya Allah, aliijenga kwa ajili ya Mungu. Tumuomba Mungu ajenge nyumba peponi insha Allah. Ukumbusho wangu wa pili, Waislamu, misikiti haitoshi. Ikajengwa Ngomeni misikiti 20, lakini ikiwa tutakuwa na sifa ya kuchukiana, misikiti haitoleta faida kwetu. Lazima misikiti iwe ni sababu ya kutufanya sisi tupendane. Bila kupendana hatufiki mahali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamuingii peponi mpaka muamini, muwe na imani ya uhakika, imani ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamuwezi kuwa waumini wa kisawasawa mpaka muwe na sifa kufanyaje? Ya kupendana. Kwa ndugu zangu Waislamu, tupendaneni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni sifa aliyokuwa nao Mtume akiwapenda Waislamu, masahaba wakapendana, tabi'i tabiina walipendana na tabiina wakapendana. Basi sifa hii tuirithi mpaka pumzi zetu za mwisho, tuwe na sifa ya kupendana kama walivyokuwa wakipendana Waislamu waliotuchangulia. Nikimalizia ndugu zangu Waislamu, tumeambiwa misikiti ni mahala pa kulea. Kwa hivyo msikiti huu tutarajia inshallah huo utakuwa ni mlezi wa kuwalea watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike. Wasimamizi wa msikiti, muwe tayari. Vijana wetu twawaona walivyo, wajana wetu vijana tunawaona vile wanavyohangaika na kubeheneka. Kwa hivyo msikiti utukue hatua, utukue jukumu vijana wale kuwakurubisha karibu ya msikiti na kuwapatia nasaha. Waache Waislamu tabia ya kuwanyoshea vidole, ni wale ni wale ni wale, leo ni yule, kesho ni wako. Kumbuka, unamnyoshea kidole chako kimoja, lakini vidole vinne vimekuelekea wewe, na hilo si suluhisho kulekezeana vidole. Tuwe tayari insha Allah kuifanya kazi hii, kuwavuta wale waliopotea, wale walioteleza, wale walioharibika, tuwalete karibu na wao watengee kama ulivyotengea wewe, watengee kama alivyotengea mwanao. Kwa haya mengi, Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan insha Allah.
Mwenyezi Mungu amjaze khair Sheikh wetu kwa faida aliyotupa. Naam.
Umeona raha ya wasomi. Sasa kila kipeleka jito kwa kila upande naona wasomi, na kila nitakayesimamisha ana mambo chungu mzima, lakini hawa wametuwakilisha. Unajua kila mmoja ana shauku. Hivi sasa nikiwa mimi hapa ninayeongoza hii barnamij ya kumpa nafasi ambayo itavuta kidogo shekhe wetu, chief kadhi wetu, lakini mimi kutoka nianze sitakuwa nishazungumza, lakini kidara tu kidogo ili nimpe ndugu yangu kidogo tu. Simeshasema kudara, kudara ni hiya. Kwa hivyo kidogo, sio? Sasa ni hivi ndugu zangu katika imani, yote yaliyozungumzwa, yani kama walokaa usiku wote wakaambiana tuzungumze hivi, na billahi alaikum wamekuja kukutana hapa, ndio raha ya kusoma hii. Pia iwe changamoto kwa vijana wetu, raha hii muitilie nguvu zaidi, kwa sababu hivi vituo vataka kuongozwa. Mafahamu? Sasa basi, msikiti nyumba ya kuswaliwa, ndio haya yangu nitakaochangia tu kidogo. Msikiti atamalizie kwa kusimama, haina wasiwasi, ananyaka. Toib, misikiti ni nyumba ya za kuswaliwa, au sivyo? Lakini kwatakiwa swala ambayo ni swala hiyo itakiwao kuswaliwa ndani ya msikiti, isiwe nswala shape swala, lakini si asili ni swala, kwa sababu kuna swala ya kufaa kuitwa swala na kuna swala vitendo, lakini si swala kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunataka iwe swallu kama raaitumuni usalli, na isiwe irji fasalli fa innaka lam tusalli. Moja. Mbili, muhadhiri wetu jazahullahu khairan wa mwisho kagusa point wa kuwasikitikia wa nje, kwa sababu kusema kuwasikitikia wa nje ni kwa kuwa usijipe utakatifu kwa kuwa waingia msikitini vipindi vitano. Innamal a'malu bil khawatim, amali zote kwa khatima, na unavoanda sivyo unavomaliza. Huanda vizuri ukamaliza vibaya, na waweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri. Gonga mwisho kwa taufiki ya Mungu kwa hatima njema. Kwa hivyo wafaa kuwekwa katika mujtamai wetu kama wanadamu, kwa sababu waweza ukaata mic hapa kuadhini wewe, ukenda maskani ukawa international wa uvutaji wa bangi, na ule ulomuona uvuta bangi akawa ndiye ametukua funguo za msikiti, ufungua msikiti. Hakadha dunia inavyogeuka kwa watu wake. Sasa hii masala ukijiona ni mtakatifu kwa kuswali vipindi vitano, jamaa, hili taka uliweke kando na umuombe Mungu akupe taufiki akuchakase we yeye. Msijitakase, kwa sababu hii dunia hugeuka kinamna hii na watu hugeuzwa kinamna hii. Kwa hivyo wale tukiwavuta tukiwaleta ndani ya msikitini, na sisi tukitoka tutoke kwa tulilolitenda ndani ya msikiti. Tauliza maswala, itakuwa ndio wakati wa kumkurubisha ndugu yetu Chief Kadhi Mkuu. Sitaki niwe na maneno marefu haha madogo, ndugu zanguni. Mimi kule Bakarani huitwa katika majina ninaoitwa mengi, na inshallah tusifahamiane baba, roho safi. Leo tumekusanyika kwa usafi na tufishe kwa usafi, au sivyo jamani? Mimi pia kuna watu wasema kwa ule shekhe wa watu wa bangi salala, basi ikiwa nchaki wa shekhe wa watu wa bangi, shekhe humfundisha mtu kutemka alif temka. Basi sasa ikiwa mambo wa bangi ingekuwa mshati niwe nami fanye humpuliza puliza. Tusendeni hivyo jamani, sivyo? Lakini kwa nini iwe hivyo? Mbona kweli halas wataona katika mitandao ya jamii hatu tuliyozungumza hapa nini.
Kitoka msikitini Ijumaa pale mpaka nitasimama dakika 10, dakika 15, nimechiwa kachi na watu wa miraa, watu wa bangi nini. Kawapa kalima. Kawapa kalima. Juzi jamaa wamenizunguka pale, kawapa nasaha, kawapa nasaha. Mmoja ni katika waliopita katika wanafunzi wetu, kaambia ndo chia dua. Haki ya Mungu, akaja akachia dua kibangi bangi, lakini zilikuwa zikishuka ntiririko. Umefahamiana? Na hawa jamaa wa kupiga, Mwenyezi Mungu atuongoze sote, venyewe wanao lugha tuambia, wajua tuwahurumia, sio kwamba kwa kwenda kwenda, sijui kesho aweza yeye akawa ni mheshimiwa mbele ya Mungu kuliko mimi. Huyo tuambia bwana, wajua siku moja mmoja anambia Sheikh, wajua nyinyi mwatulaumu sana kuhusu bangi, lakini nyinyi pia ndio mnaotufundisha, mwasema kwamba kwa Mtume usema innamal a'malu binniyati, amali zote kwa nia. Na sisi tukizivuta hizi bangi huvuta tukiwa na nia. Sasa kaambia bado huvuta kwa nia wapi? Sijaelewa hapo. Hapo ni mubham, tawaqafa an fahmi almurad, au si vipi? Ukivuta bangi ndio huswali suna sana, ndio hufunga sana, au vipi? Akawa amenitatiza, akamwambia haa, mabarobaro wenzetu wakati mwingine huoa, sasa huwa wakionaona haya. Sasa tukimwambia piga, mwambia weka nia, ukiingia usiwe na haya, usituaziri. Sasa ukiweka nia usione haya, zile bangi huandama. Sasa ndio pale ndipo siku moja tukimuozesha barobaro mmoja na shekhe wetu Sheikh Ali Abdallah Khamis. Basi nimekaa naye kama nilivyokaa na chief kadhi wangu. Jamaa mmoja amefukizwa kidogo kwa nia kutoa haya, akiambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin bi ihsan, aseme naam, lakini naamu sio ile naamu ya kawaida. Okay, basi akafukizwa bwana. Sasa tumekaa naye, wallahi qissatun waqi'iyya, qissatun waqi'iyya. Sheikh Ali si mtu wa kutaka mchezo, basi akasoma khutba, akasoma khutba, lakini mimi kimpima uko geji. Subhanallah. Sasa wakati wa kupewa mkono, apewa mkono, zawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Hii humwangalia kama pwedhe wao. Hii mfhumu. Sheikh Amar akanrudishia tena, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Ule bwana akamwambia mwenzako, akamwambia sema naam. Akamwambia naam. Haya basi, hata hapo alipomwambia nimekuozesha fulana binti fulani kwa idhini yake na idhini ya wali wake kwa mahari musikizana, fa walladhi rafa'a samaa bila amadin, nikakubali. Akamwambia nimekubali kukuoa. Haya, bwana harusi kumuoa jaji sasa, si hatari hiyo jamani? Haya basi tukomeni hapo. Sasa ni hivi jamani, kuna mengi tuwe na makini, kuna mengi lakini tunataka kustafidi kwa Sheikh. Sasa ni tunjue aloingia msikitini kuswali ameswali kweli, tutanjua vipi? Kama mfano tumjue aloenda hija kuhiji amerudi amehiji kweli, tutanjua vipi na hatujui ilmu lghaibi? Sasa mtanijibu ile swala, mwenye kuswali tunjue ameswali uko ndani ya msikiti, ama tunjue kweli ameswali uko nje ya msikiti? Na nitajibu chap chap jamani, tunataka kupata faida kwa chipazi. Tunjue mwenye mtu ameswali, tumjue ndani ya msikiti ama tunjue nje ya msikiti? Tunjue. Kwa hivyo tumeafikiana hivyo, sio? Ni kweli. Mwenye kuswali tunjue ameswali nje ya msikiti, swala yake imemfundisha vipi, anayatekeleza yale aliyoyatekeleza msikitini akatoka, ama ndani ya msikiti. Kila mtu uswali na twamuona anaswali, lakini tutamwangalia nje ya msikiti. Hivyo hivyo mwenye kuhiji, hija iwe ni mabrur, ni kule uko hija au baada ya kurudi, tutamwangalia baada ya kurudi, ile hija ataikinga kinamna gani. Kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi, na naomba tumakinike inshallah.
Nina hakika kuwa katika swala huwa saa 7, lakini tukiswali mpaka huenda saa 7:05, si ili tusimkatishe fadilatu Sheikh alochukua wakati wake kuja kushirikiana na sisi. Sasa wacha nichukue nafasi hii kwa taadhima kumkurubisha shekhe wetu, mwanachuoni wetu, chief kadhi wetu mkubwa wa taifa letu la Kenya, Sheikh Abdul Halim Hussein, tafadhal mashkuran maajura, tukimakinika zaidi kutaka kuchukua faida kwako. Jazakallahu khaira sheikhana, tafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yaqulu al-haqq subhanahu wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Mwanzo nichukue nafasi hii kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha hapa Ngomeni salama, na kuwashukuru zaidi walio tualika na kutujumuika na sisi kuweza kufika hapa kwa dhana yao nzuri kwetu sisi kwamba tunaweza kushiriki katika jambo lile la kheri, kwa kutupatia sisi nafasi hii ya kheri kushiriki pamoja na waumini, na hasa mara yangu ya kwanza kabisa kufika hapa kama kadhi mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Ni furaha kubwa kila tunapoenda kuonana na waumini katika nchi yetu yote hii kwa ajili ya kujuana na kwa ajili ya kupeana nasaha. Na nasaha nzuri ni zinazotoka katika munasabati kama hii. Hakika tayari tumefaidi mengi kutokana na mashehe wengi ambao wamehudhuria katika kikao hiki hii leo. Na ndio moja katika faida za kuhudhuria majalis haya ya kheri, majalis ya kushuhudia kufunguliwa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi yake, ambao ni khairi bukai lillahi Subhanahu wa Ta'ala. Basi hiyo ni nafasi kubwa kabisa. Na nitakayosema saa nyingine anaweza kuwa ni yenye kurudiwa, mutaniwia radhi itakuwa hapo, lakini malengo yetu sote ni kuzidi kuweza kukumbushana katika siku kama hii ya leo. Mwenyezi Mungu awajazi kheri wote ambao wamezungumza na kushiriki katika kufikia jambo hili la leo, kufungua msikiti. Na vile vile niwashukuru nyote ambao mmehudhuria kwa wingi kabisa, mapema kabisa, na kutulia katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kusikiza. Sote Mwenyezi Mungu atujalie hizo ajira tuende kuzikuta katika mizani na hasanati zetu siku ya Kiyama. Jambo la kwanza ni wapongeze waliojenga msikiti huu. Msikiti kama tulivyosikia katika tarehe, waiddat binahu wa tawsi'atuhu, ulikuwa tayari upo ukaharibika, ukajengwa tena. Na tumefahamu kwamba kuna misikiti kadhaa hapa Ngomeni, na Ngomeni ni mji wa kheri, hasa hii sehemu ya Waislamu. Ndio maana labda kuna misikiti. Tumekuja mapema, tumeona watu wametukaribisha vizuri kabisa wakiwa katika kazi zao za kiasili, lakini qulubuhum muallakun bil masjid, Wakati wote, hata wakiwa katika kazi zao, wao bado wanafuatilia durus za shekhe, hata akiwa yuko nje ya nchi. Wako na hamu na ghamu jinsi gani, sio tu hapa, vipi Waislamu wataweza kuwa kitu kimoja sehemu nyingine za hii nchi yetu, kuonyesha kwamba hawa ni watu wako na iman, wako na taalluk na masajid. Kwa hivyo kukawa na watu ambao wameujenga huu msikiti. Hawa ni watu ambao wameasisi msikiti wakamjengea Allah subhanahu wa ta'ala, wanaume na wanawake, wa mwanzo na hawa waliokuja baadaye, wote hawa wanafanya mambo ya kheri na wote watakwenda kukuta ajiri zao. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Msikiti wa Makka, msikiti wa Madina ulianza mdogo, ukapanuliwa, unapanuliwa mpaka sasa unaendelea kupanuliwa, na wote wako na ajiri zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kubwa kabisa. Laiti watu wangekuwa ni wenye kujua. Kwa hivyo wote ambao wamechangia, wa mwanzo na wa hivi wa sasa, na tumesikia majina kina Mama Rukia, akina Mama Fatima binti Muhammad, jina kubwa kabisa. Huu ni msikiti uko na jina zito ambalo tunatarajia kwamba itakuwa hivyo. Mwanamke binti ya Rasul alikuwa alima, alikuwa waqura, alikuwa halima na alikuwa kila kitu. Alikuwa mfano mzuri wa zaidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tumesikia wanawake wamechangia pakubwa kujengeka huu msikiti, na hata katika iadatu binaiha wa tawsiatiha vile vile kuna wanawake wameweza wao wenyewe kuchangia kwa nguvu zao na jasho lao na dua zao, lakini vile vile wameweza kulea watoto ambao wako na hamu ya kufanya mambo ya kheri kama haya. Kwa hivyo bila ya wanawake hatuwezi kufika popote, na wanawake, na ndio maana kwamba hili jina la msikiti lenyewe lina jina la mwanamke, mwanamke wa kheri. Lakini katika zama hizi zetu tunazoishi hapa Ngomeni, hapa Kenya, tumeona jinsi gani muasas kama huu wanawake wameshiriki pakubwa kabisa katika kusimamisha nyumba kama hii. Jambo la pili ni risala ya masjid, ama kama Sheikh alivyosema daurul masjid, ama kazi ya msikiti. Hakika katika dini yetu msikiti una kazi kubwa kabisa, kazi muhimu kabisa, pamoja na yote ambayo yanafanyika. Kama tulivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam akija akiasis daula katika Al-Madinah Al-Munawwara, kitu cha kwanza alichokifanya ni kujenga msikiti wake. Bali kabla ya kujenga msikiti wake wa Madina, alijenga msikiti wa Quba, masjidun qabla masjidun. Na kabla hata kujenga masjid, akha baina almuhajirin, thumma qabla ikhai baina almuhajirin akha baina alansar al-Aus wal-Khazraj. Fa bina'un qabla bina'in wa akhaun ikhaun kabla ikha. Kwa hivyo hii ni daur kubwa ya msikiti ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutuonyesha juhudi yake kubwa kabisa ambayo inapatikana katika nchi yoyote. Kitu cha kwanza kabisa alijenga msikiti wake wa Quba. Alipofika tu akajenga Quba, akasubiri kabla hajaenda Madina, na Madina kitu cha kwanza akajenga msikiti wake wa Madina, kwa sababu ndiyo markazia tu alhukuma alislamia, ndiyo maisha yetu yote yanajengeka na msikiti. Bali maisha ya binadamu Mwenyezi Mungu amejalia kitu cha kwanza kabisa kukiumba katika huu ulimwengu ni msikiti. Inna awwala baitin wudhiya linnasi lalladhi bibakkata mubarakan linnas hudan, mpaka alivyomaliza Allah subhanahu wa ta'ala. Yani nyumba ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu alileta katika huu ulimwengu kwa ajili ya kuleta taalluk baina al-ibadi wa baina Allah jalla jalaluhu ni msikiti. Msikiti wa kwanza Kabla hata haujajengwa na Sayyidina Ibrahim, Mwenyezi Mungu alijenga ile Alkaaba. Wanasema katika riwaya tulijengwa na malaika, alafu baadaye ndio Sayyidina Adam akaja akaujenga ukabomoka mpaka Sayyidina Ibrahim, alafu akaja kama ilivyokuja katika Suratul Baqara akauinua yeye na Ismail binaahu, ambayo alkawaida, akainua alqawaida min albaiti wa Ismail. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuonyesha kwamba sisi hatuwezi kufanikiwa katika ulimwengu. Hatuwezi kufanikiwa hapa ulimwenguni kama hatuna taalluk na Allah Jalla Jalaluhu, na hatuwezi kufanikiwa hata hapa duniani kama tutakosa hii taalluk na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akaweka thawabu nyingi kabisa katika sisi ili tuweze kuwa na shauku na chachu ya kuja katika huu msikiti ili tuweze kupata hizi faida. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bashiri almashaina fi dhulami binuri atam yawm alqiyama, wale ambao wanakuja katika msikiti wakati wa kiza, basi bashiruhum, wapatie bishara binuri tam yawm alqiyama, siku ambayo kutakuwa kuna kiza, basi watu ambao wanakuja msikitini isha, hasa wakati wa isha na alfajiri, basi hao wanapata nuru iliyo kamili. Kwa hivyo hii ni moja katika ya bishara, na katika watu wale ambao watakuwa Mwenyezi Mungu atawaweka siku ambayo ya kiyama, siku ya uzito, kutakuwa hakuna kivuli. Mmojawapo katika watu saba ni yule rajulun qalbuhu muallakun bil masajid, kama ilivyo dhahir na ilivyo mashhur kwetu sisi. Kwa hivyo tunaona hizi ajr hapa hapa ulimwenguni na vile vile siku ya kiyama ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea ili tuweze kupata hizi baraka. Na alama za wanaokuja msikitini zinajulikana kwa nyuso zao zinavyokuwa na nuru na kwa baraka katika maisha yao ambao wanakuja. Mpaka kila khatwatun takhutuha ila almasajid tuktab laka thawab ajrun, unaandikiwa ajri hatua moja na unafutiwa madhambi hatua moja. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia ajiri nyingi kabisa watu ambao wako na nafasi na wako na hamu ya kuja msikitini. Mtu ambaye anakaa msikitini anangojea kungojea swala baina swala na swala nyingine, bado unaandikiwa kwamba wewe uko katika ajiri. Na ukija msikitini unakuwa wewe ni wa anna almasajida lillah, ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Umekuja katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa anta zairun lillahi subhanahu wa ta'ala. Na mtu ambaye anakuja ni zair, wewe unakuwa ni mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anakuwa amekudhamin katika watu watatu ambao wamedhama, Mwenyezi Mungu amedhaminia, in ishta kufiya wa in mitta dakhalta aljanna rajulun tatahhara fi baitihi wa dhahaba ila almasjid, mtu ambaye ameshukua udhu nyumbani alafu akachukua hatua moja mbili, ameenda msikitini kwa ajili ya kutekeleza faradhi. Kwa hivyo ni ajira kubwa kabisa, na hii ajira kwa sababu ya ukubwa kama huu ni kwa sababu ya kuwajenga Waislamu waweze kuweza kupata yale mafunzo ambayo yatapatikana hapa msikitini, waweze kupata faida hizi za akhera, lakini hapa hapa waweze kupata faida nyingi, waweze kujuana kama tulivyoona, waweze kujuana na kusaidiana, waweze kufurahishana, waweze kujifundisha katika huu msikiti, waweze kujua umuru dinihim wa dunyahum, mambo ya dini yao na vile vile dunia yao katika huu msikiti. Ndivyo alivyokuwa akifanya. Sheikh ameeleza Mtume alikuwa katika msikiti akifanya qadha, lakini katika msikiti watu walikuwa wakisomeshwa katika msikiti. Mpaka wakati wengine Abu Huraira ameenda sokoni, anawaambia nyinyi mmekaa huku Mnapoteza muda na ghanima zinagawanywa msikitini, mali yanagawanywa msikitini, watu wakateremka na kuja msikitini, hawajaona mali ikigawanywa, wanakuta ni durus Mtume anawasomesha. Lakini Abu Huraira alifahamu kwamba hizo durus na hizo halaka ndizo ghanima kubwa ukiweza ukazipata. Ndio wakatokea vijana ambazo walikuwa na hamu wakautetea hii dini yetu ikaweza ikatufikia. Vijana wadogo, lakini walikuwa vijana wakubwa, wakawa ni viongozi, wakawa na hikma. Na hivyo ndivyo tunavyotarajia kwamba watu wataweza kuwa katika hali kama hiyo. Siku nyingine Mtume amekuja msikitini, wakamwona, akajua hali yake si nzuri, akamwambia asimame aswali. Katika riwaya nyingine watu wakafahamu kwamba ni lazima ukiingia katika msikiti lazima uswali sunna kabla hujaketi, lakini wengine wameona hikma ya hiyo kwamba waweze kumuona mwenzi wao amekuja msikiti, hali yake ukimwangalia hali yake si nzuri, kwa hivyo uweze kumshughulikia na kuweza kumsaidia nguo zake na kadhalika, watu waweze kuhurumiana katika msikiti. Hizo zote ni kazi ambazo zinafanyika katika msikiti. Ukiingia msikitini kuna dua tunaomba, na ukitoka vile vile kuna dua tunafaa kuomba. Una sami laha wa salli ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alafu unaomba Allahumma aftah li abwaba rahmatik. Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie katika milango ya rahma yake. Na wakati unatoka unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua wakati wa kutoka kwamba Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu akupatie min fadlik. Naam. Allahumma aftah li abwaba rahmatik. Na wakati wa kutoka unamwambia Mwenyezi Mungu aweze kukupatia fadhila zake. Na sio imekuja, lakini iko jina ya fadhl, unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie fadhila zake wakati wa kutoka. Wa baina alfadhli warahma saadatu darain, ndio siri iliyoko katika kusoma hizi dua. Yaani ukitaka kufanikiwa katika huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu ametuwekea hizi dua tuweze kuweza kupata hikma ya kwamba lazima Mwenyezi Mungu ameweka siri kwa kuja msikitini ndio tutaweza kufanikiwa vile vile katika hizi katika ulimwengu na akhera. Qul bifadlillahi wa rahmatihi wa bidhalika falyafrahu, hakika kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala na rahma yake, kwa hayo ndio waweze kufurahi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amefungamanisha fadhila yake ambayo tunaomba tukiingia msikitini na rahma yake ambayo tunaomba wakati wa kutoka kwa ajili ya kuingia msikitini. Walaula fadlullahi wa rahmatihi lakuntum minal khasirin, walaula fadlullahi wa rahmatihi ma zaka minkum min ahadin abada. Kama si fadhila za Allah na rahma yake hatuwezi kupata chochote. Kwa hivyo sisi lazima tuweze kushirikiana na kuitumia hii misikiti kwa njia nzuri, kwa njia ambayo itakuwa ndio yenye kutufaidisha. Ambao wameshajenga, Mwenyezi Mungu awajalie khair, lakini na sisi kila mtu anayo nafasi ya kuchangia katika imari almasajid. Ni moja katika shahada ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi kwamba tukija msikitini Mwenyezi Mungu yashhadu lana bil imani wa taqwa, kwamba sisi ni waumini. Yani innal masajida, wale ambao baitu kulli taqin, katika riwaya ni nyumba ya kila taqi. Na kama tulivyoona katika hadithi nyingi nyingine, Mwenyezi Mungu anasema mkimwona mtu ya'tadu almasajida fashhad lahu bil iman. Kwa hivyo hizi ni nafasi nzuri za kuweza kuzitumia hii masajid kwa ajili ya kuboresha nafsi zetu, kwa ajili ya kuzitumia Kuweza kujuliana na kuweka rahma na kuweza kupata fadhila katika maisha yetu haya na sisi kuweza kujuana. Walillahi alhamdu, nafurahi sana kuona hapa kwamba wengi ni vijana, na vijana wakishirikiana pamoja na wazee ndio tutaweza kufanikiwa katika huu ulimwengu. Katika misikiti mingi kunakuwa na mvutano baina ya vijana na wazee. Vijana wakifika wanataka kuwatoa wazee, na wazee wanakuwa na kasi ya kizamani. Watoto wanaona kama wanaenda polepole, mambo hayabadiliki na kadhalika. Lakini hatuwezi kufanikiwa kukiwa na huu mvutano. Lazima taasisi zetu tuweze kuwashirikisha hivi vijana pamoja na wazee. Furaha yangu tumeona mashehe waliokuja kuna vijana na wazee, na wengi katika huu msikiti ni vijana na wazee, na huu umma hauwezi kufanikiwa ikiwa hatutawashughulikia vijana wakiwa katika, hasa wakiwa katika hii misikiti, waweze kuhudhuria katika misikiti na wawe wachukue nafasi zao. Niwapongeze vijana wengi, wao ndio sisi tunaongea na mashehe wengi wanaongea, lakini ni vijana ambao kwa kutumia teknolojia wametusambaza wakatufikisha kwa watu wengi ulimwenguni, ujumbe wetu ukawafikia. Kwa hivyo tukishirikiana na vijana na kutumia teknolojia tunaweza tukawafikia wengi. Na tunaenda katika misikiti mingine kama tunavyoona, vijana unaweza ukashangaa pengine mavazi yao, lakini bado wako na imani, wanajazana misikitini sala ya swala, na wanayo bado na hamu na imani katika mioyo yao, lakini ni shida ambazo wako nazo katika maisha. Kwa hivyo pia msikiti iwe ni njia gani ambayo watu wanaweza kusaidika katika kimaisha. Na sisi kama Waislamu lazima vile vile tujue kwamba tuna nafasi katika nchi kama hii kuweza kutumia nafasi zetu vile vile za kiserikali, za kisheria, pesa ambazo zinatumika za kiserikali ziweze kutufaidi. Tumekuja tumeona watu ambao ni wazee bado wanafanya uvuvi kwa njia za kizamani. Sijui kama samaki wao wanahifadhiwa na kuuzwa kwa bei ya kisasa. Barabara ni mbovu, sijui kama ni wote wanasoma, wanapata nafasi za kusoma hali ya juu. Hizo ni nafasi ambazo ni haki zetu. Tunawaona vijana wengine ambao si Waislamu wanapigania hizo nafasi. Kwa hivyo hata vijana wetu wanahitaji kutumia nafasi yao, nafasi ya kuchukua kadi yako ya kitambulisho kama Mkenya, nafasi ya kushiriki katika uchaguzi kwa nia ya kuweka mabadiliko katika mji wako, ya kubadilisha mazingira yako, basi hilo ni jukumu lako, usije ukaambiwa ni ukafiri. Hilo ni daura ambayo wewe utaweza kuchangia katika mujtama wako, watu waweze kusoma, wasichana waweze kupata kazi, miundo msingi iweze kuboreka. Lazima tuwe ni vijana ambao ni wajengaji, si wavunjaji, si wabadhirishaji, wala si wavunjifu wenye kuvunja, na ni watu ambao wanashiriki kikamilifu kama wananchi katika nchi hii yetu ya Kenya. Mwisho nimerefusha na si kawaida yangu, nirudi kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu mji Mwenyezi Mungu ameujalia kuna watu wa kheri. Mashehe wengi sisi tumesoma kwa Sheikh Bwana Faye, tumefanya naye tukiwa Watamu, tumejifundisha kuanza kutoa hutuba ama durus chini yake pale Watamu, bado tukiwa wanafunzi mpaka tukirudi katika kazi nikifanya. Nimefika Kisii, nimekuta shekhe kutoka Ngomeni huku ameanzisha na anaendesha msikiti ambao unavutiwa zaidi katika mji wa Kisii, na wanazuoni wengi ambao wametoka hapa wako na taathir kubwa katika miji mingi ya dawa. Tunataka huu mfano usimalizike hivi sasa, uweze kuendelea kuzidi kutoa vijana ambao watakuwa ni brasan Lilumma. Watu wamehifadhi Qur'an, watu wanawezesha da'wa katika rubui al-ardhi na kuenda nje, na vile vile kuwa madoktor. Na tunajua Dr. Abdallah Khair vile vile yuko hapa ameanzisha markazi zake. Kwa hivyo ni mji ambao uko na khair, uendelee kuwa hivyo hivyo na khair, na tunaombea Mwenyezi Mungu awahifadhi wanazuoni wa hapa, Mwenyezi Mungu awape masikizano, watu wazidi kupendana, awaondoe hasad baina yao, watu waweze kuwa kitu kimoja, na vijana wetu Mwenyezi Mungu awape makazi, awahifadhi, awaongoze, na huu msikiti uwe ni msikiti wa kujenga, uwe ni msikiti wa ilmu na nur, na wote waliochangia Mwenyezi Mungu awajalie katika mizani hasanatihim. Mwenyezi Mungu innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa shukran lakum li husni istimaikum wa jazakumullahu khair.
Mwenyezi Mungu amjaze khairi shikadhi wetu mkuu kwa nasaha zake qayima. Sasa basi, mwajua libakielo sasa, tulipoanza hii program baada ya Qur'ani, tulianza Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad, akaja Fadilatu Sheikh Yusuf Umar, akaja Fadilatu Sheikh Bwana Vae, Kadara kidogo, tukamaliziwa na Chief Kadhi. Hiyo huitwa raundi ya kwanza. Sasa tunaanza raundi ya pili, taanza Bwana Vae, Yusuf Umar, Yusuf Muhammad, ndare kidogo, akae tena Chief Kadhi, ana mengi. Kisha ndio tutaswali, tuangalie baada hapo. Je, waungwana, mwasemaje? Mwasemaje? Mashallah, Mungu awajaze khair. Sasa kabla ya kukimu swala, nitamsimamisha wa mwisho kutufungia haya kwa ile kuwa ridhaa yenu yajulisha kwamba kwa ni ridhaa ya Uislamu wa kikweli na imani ya kikweli, au sivyo? Kabisa. Jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu atuzidishie Uislamu na imani. Sasa nitampa nafasi hii kutuhatimishia kwa kutoa kalimatu shukur ndugu yetu Rashid Simai Tora, na akitaka kusherehesha ya mashekhe wote tunampa wakati uhuru kwake, au vipi hapo? Jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Sina mengi ya kusema kama alivyozungumza Sheikh. Yangu ni kutoa shukrani kwa niaba ya kamati, kwa niaba ya waanzilishi, kwa niaba waliofanya msikiti kufikia hapa ulipofikia, kwa niaba ya watu wa Ngomeni kwa jumla, tunawashukuru nyote ambao mmeacha shughuli zenu na mkaja kujumuika na sisi hapa katika shughuli hii ya leo. Mungu ndiye atakayewalipa, hatuna cha kuwalipa. Pili, nashukuru wale ambao kwamba walianzisha huu msikiti. Majina yametajwa, lakini katika hao wote waliotajwa nataka nitaje majina mawili tu kuonyesha ya kuwa jambo la msikiti ama mambo yote ya kheri si wanaume peke yao, wanawake pia wamo. Huu uwe ni mfano kwa wanawake, isiwe ni hawa ambao kwamba wamekwenda mbele za Mungu, manake wote wawili wako mbele za Mungu. Wanawake waliobakia wachukue mfano kwa hawa kina mama, na wote wawili kina mama hawa majina yao ni majina ya watoto wa Mtume. Mama Rukia, sisi tunatumia Rukia, lakini asili yake ni nini? Ni Ruqayya binti Rasulillah, si ndio hivyo? Ruqayya binti Muhammad. Alafu tuna Mama Fatima ambaye ndio huu msikiti umeitwa kwa jina lake. Huyo naye pia ni jina la mtoto wa Mtume. Kwa hivyo mama hawa wawili tuwashukuru na kuwaombea Mungu, kwanza kutufanyia haya ambayo kwamba ametufanyia, pili kuweka mfano bora, kuonyesha mfano bora, kuwa kielelezo kwa wanawake wengine, ili kwao iwe ni changamoto. Isiwe ni hawa tu, bali tupate na wanawake wengine ambao watafanya mambo kama haya na zaidi ya haya. Vile vile nashukuru wale wote ambao kwamba tulikuwa tukishughulika pamoja kwa njia moja ama nyingine, kamati, wanakamati wa ujenzi wa msikiti, wanakamati ambao ni wa msikiti wa sasa, ambao Sheikh umezungumzia, nimefurahi kusikia umezungumzia kuwa wa vijana washirikiane na wazee. Katika kamati yetu tuna vijana, tuna na wazee na tuna na wanawake. Kwa hivyo kuna ushirikiano mkubwa katika ile kamati. Sikuwa twasifu jamani, kwa kuwa shekhe pengine amesema hivyo na mimi napandia hapo. Hapana, hivyo ndivyo ilivyo. Tuna vijana na wazee ambao siku hizi lazima vijana waweko, bila ya kuweko unajua majenzi. Kwa hiyo majenzi wako kila mahali, mpaka misikitini pia wako. Vile vile nataka nimshukuru, shukurani za dhati, mgeni wetu wa heshima Sheikh Abdul Halim ambaye ni chief kadhi mkuu wa Kenya, ama ni kadhi mkuu wa Kenya, chief kadhi wa Kenya, kwa kuacha shughuli zake zote, kwa sababu kama tunavyojua wakubwa wana shughuli nyingi, mashehe wana shughuli nyingi, lakini amekubali kuacha shughuli zake kuja Ngomeni, kuja kushirikiana na sisi katika kufanikisha hafla hii ya leo. Mimi nina furaha zaidi nikimwambia Sheikh, wewe ni chief kadhi wa pili kukanyaga Ngomeni kwa sababu ya misikiti. Chief kadhi wa kwanza ambaye alikuja Ngomeni ni almarhum Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi alipokuja kuweka jiwe la msingi Masjid Safa. Sijui wenzangu utakumbuka, wale marika yangu na wale wazee kuliko mimi, hayo wanayakumbuka, wale vijana pengine hawajui. Lakini chief kadhi wa kwanza kukanyaga Ngomeni ni almarhum Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi mwaka wa 1977. Sheikh, ulikuwa ukisoma wakati huo? Ulikuwa primary? Ulikuwa kwa nasari? Ah, basi mimi nilikuwa mbele yako. Mimi wakati huo niko darasa la tatu, 1977 ndio mwaka ambao Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi alikuja kuweka jiwe la msingi Masjid Safa. Leo mwaka wa 2024, takriban miaka 45 imepita, tuna Sheikh Abdul Halim Hussein, Chief Kadhi wa Kenya, amekuja kufungua Masjid Fatima binti Muhammad. Alhamdulillah. Sheikh, twashukuru sana, twashukuru sana, hatuna cha kukulipa. Mwenyezi Mungu ndo atakayekulipa. Tumeambiwa hapa kuwa mtu akikufanyia kheri umlipe, lakini kama huna cha kumlipa umwombee Mungu. Sheikh, twakuombea Mungu na wote wengine ambao kwamba wameshiriki, kama mtu alileta jiwe lake, kama mtu chochote kile ambacho kwamba alikifanya kwa sababu ya jambo hili kukamilika, tunawashukuru jamani, na tunawaombea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajaze pale palipopungua, na sikupungua, lakini imepungua tu mfukoni, lakini mbele za Mungu kuna mengi makubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe badali ya vile ambavyo kwamba tumevitoa. Mwenyezi Mungu sadaka zile azilee ili tuende kufaidika nazo kesho yaumul qiyama. Aliyehusika zaidi kutufanyia mambo kama haya Mimi sijui tumuombee Mungu namna gani, lakini kila tukiswali tutakuwa tukimwombea Mungu. Kila tukiswali tutakuwa hatukuwa na tamaa kuwa huu msikiti waweza kuwa hivi. Lakini Mwenyezi Mungu alimtunga mpaka akaja hapa. Sasa ubaya ama uzuri ni kuhataka tumtaje jina. Sisi tulikuwa tungependa tumtaje, lakini mwenyewe hataki tumtaje. Lakini pamoja na hayo, hata tusipomtaja, si Mwenyezi Mungu ajua? Mwenyezi Mungu amjua kuwa ni yeye huyu. Kwa hivyo tumuombea na tuzidini kumuombea jamani. Naomba tuzidini kumuombea. La mwisho kabisa, tumeambiwa msikiti ndio mlezi. Msikiti ndio wenye kusaidia wale ambao kwamba wana matatizo, msikiti huo utasaidia. Mmoja ama tabaka moja la watu ambao kwamba wana matatizo ni tabaka la mayatima. Msikiti huu, na si huu peke yake Sheikh, misikiti yote ya Ngomeni, yote yote, misikiti saba, tuna misikiti saba Ngomeni. Misikiti yote saba inachukua hatua kubwa, ina jukumu kubwa la kuhakikisha tunawachangia mayatima, kuhakikisha mayatima wale wanapata, hasa wakati wa sikukuu wanapata nguo za sikukuu. Mayatima wale wakati wakiwa wanasoma, wakiwa wanafunzi, tunawasaidia, wanalipiwa mafii hata kama si full, lakini wanalipiwa nusu, na huko mbeleni ikiwa mfuko utaruhusu watalipiwa full pia. Lakini misikiti ndio inasimamia zaidi mambo hayo. Hapa huwa twashindana sisi, hapa huwa twashindana. Hii misikiti huwa inashindana kuchanga, kila Ijumaa watu wanachanga, kila Ijumaa, na ikifika Ramadhani ndio watu wanachangia zaidi. Na kila msikiti wakuta una hamu wataka ushinde. Sasa mimi la kuomba zaidi kwenu ni hivi, sisi msikiti wetu hatujashinda hata mara moja. Mimi naomba nyinyi wageni mtusaidie na sisi, angaa na sisi siku moja tuwe namba moja. Hata kama mwaka mmoja tu na sisi tushike ile namba moja, tuseme msikiti wetu tumekuwa namba moja. Haya, mwisho jamani, kama kuna taksiri zozote, kasoro zozote, sisi ni binadamu, kama kumetokea chochote kwa wageni na hata wenyeji pia, kuna jambo ambalo kwamba pengine hukulipenda ama umeliona labda limekuudhi kwa njia moja ama nyingine, tuomba jamani mtusamehe. Tuomba mtusamehe. Huo ndio binadamu, na binadamu siku zote si kamili. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina mazungumzo, si mzungumzaji mzuri. Nafikiri ya kuzungumzwa yashazungumzwa, na mbele ya mashehe wangu, mimi nilikuwa mwanafunzi wake Fathul Adhim. Najivunia mimi ni pioneer wa Fathul Adhim. Na Ustadh Bahero siwezi kuzungumza mbele yake, lakini naomba dakika moja tu nieleze barnamiji ya uandazi kwa sababu kila mtu ametulia. Na kabla pia barnamiji ya uandazi, niweni radhi kwa sababu mimi nikishika spika watu wa Ngomeni hufikiria nataka kuchangishia mayatima. Mimi ndio mchangishaji mkubwa wa mayatima. Kwa hivyo hatuko kwenye mchango wa mayatima, lakini naomba niseme neno moja kwa ruhusa yako Ustadh Bahero. Kuna mzee wetu ambaye ameushughulikia huu msikiti sana wakati wa vuja, ndio Sheikh Muhammad akija kuswali akaupata una vikebe vingi umewekwa. Nafikiri ametajwa kwenye tarehe ya mzee Mazubuti. Bahati mbaya hayuko na sisi, ana mgonjwa, hali yake si mzuri. Kwa hivyo anaomba dua zenu, mumuombee ndugu yake apate shifa inshallah. Ya pili, nilikuwa nije na mgeni Director General wa Lapset ambaye ni bosi wangu aliyeslimu tukifanya naye kazi Lamu, Mr. Ibrahim Steven Ikua. Alikuwa ahudhurie hafla hii, lakini kwa sababu ya kikazi ikabidi aniachilie mimi nije, yeye afanye shughuli zingine. Alikuwa amependa sana kuungana na Chief Kadhi wetu kwenye sherehe hii ya ufunguzi wa msikiti, kwa sababu alikuwa rafiki mkubwa wa marehemu mama yangu, walikuwa marafiki sana.
Kwa hivyo anawaomba radhi, hakupata kuhudhuria. Na ya mwisho, labda kwa wageni, mimi naitwa Suleiman, sikujiintroduce. Mama yangu ndiye mwanzilishi wa msikiti, Mama Rukia. Mimi ni mtoto wake wa kiume wa mwisho, lakini pia na mimi niseme shukran kwa kazi yenu. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri zaidi, na waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarehemu. Naomba niwaeleze program ya uandazi kwa nidhamu zilizoko ama tulizopanga na hiyo jenzi yangu huko nje. Wageni waliokuja wakifuatana na Chief Kadhi na Sheikh Muhammad watakula baada ya swala kwa Bakari mahali walipokunywa kahawa asubuhi. Wenyeji naomba mnielewe vizuri, tunaomba nidhamu, tuache wageni waende kwa Bakari kwa sababu nafasi nafikiri ni kiasi yao. Wageni wanawake, nafikiri mnanisikia mkiwa juu, chakula chenu kitaandaliwa kwa Maalim Rashid aliyetoa kalimatu shukri. Kama mtu hajui kwa Maalim Rashid, wanawake mlio juu, wageni ulizeni muonyeshwe, ni hiyo nyumba ya gorofa iko nyuma ya msikiti. Kwa hivyo kwa Maalim Rashid ni wageni wanawake waliokuja ndio tutawaandaa chakula kwa Maalim Rashid ama kwa Madam Hafswa. Wenyeji, wazee wetu wa Ngomeni, wenyeji wetu, kuna hema tumeifunga hapa kando ya msikiti. Saa hizi tumewaruhusu watoto wakae ndio wahudhurie hii hafla, lakini baada ya kuswali wazee wetu wa Ngomeni, inshallah maskani yenu ya chakula itakuwa hapa nje ya msikiti, na mimi nitakuwa na control hiyo program, mutapata chakula kila mtu inshallah. Watoto wadogo hapa kando ya msikiti katika uwanja wa hafla ya Firdaus, Madrasatu Firdaus, hafla watoto mutakaa hapo katikati. Wanawake wa Ngomeni, nadhani munanisikia mkiwa juu, chakula chenu kitaandaliwa ndani ya Madrasatul Firdaus. Mkiwa wengi zaidi mutaingia kwa Mama Tima hapa kwa Mzee Kale. Mkiongezeka zaidi tushawafungia hema pale standby nje kwa Madam Hafswa, kuna hema yenu pale inshallah. Mkiwa wengi mutatoka nje. Kwa haya machache naomba samahani kama nimemkwaza mtu kwa mambo ya chakula, lakini ndio program tulivyopanga, mutanuia radhi. Shukran wa jazakumullahu khair wa aqimis salah.